Tumsifu Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena mwanampenzi wa Mama Bikira Maria Consolata katika mwendelezo wa tafakari zetu za njia ya msalaba, na leo hii tutakwenda kutafakari kituo cha tano na kituo cha sita. Ndugu zangu wapendwa, katika kituo cha tano tunamuona Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu kuchukua msalaba. Yapo mengi tunaweza kujifunza kupitia Simoni wa Kirene, lakini tendo la kumsaidia Yesu kuchukua msalaba linaonyesha ukarimu na kujali wengine walio taabuni. Tendo hili pia la kumsaidia Yesu ni kukubali kushiriki katika kazi ya ukombozi wa mwanadamu, pamoja na ukweli kuwa Yesu alikwisha kamilisha kazi ya ukombozi hapa duniani kwa upande wake, bado ametuita nasi kushughulikia wokovu wetu na wa wenzetu kwa kupitia kanisa, na kwa kukubali wito huu tunafanya tendo lile lile alilolifanya Simoni wa Kirene. Tujiulize, ni mara ngapi tumekubali kuubeba msalaba wa utume kwa niaba yake, ukizingatia kuwa kuna watu wengi tumeombwa kuwa viongozi mbalimbali wa kanisa kwa sababu tunafaa, na sisi tukaamua kukataa. Wapo ambao tulisikia sauti ya dhati ya Yesu ikituita tuwe wamisionari walei, watawa na mapadre, lakini tumekataa kubeba msalaba huo wa ukombozi kwa kujizima data kama wanavyosema Gen Z. Wakati mwingine kwa makusudi tumeweka visingizio mbalimbali ili tusimsaidie Yesu kubeba msalaba. Ukiacha tuliokataa kumsaidia Yesu kubeba msalaba, tupo sisi ambao kazi yetu ni kuwarushia mawe wale waliokubali kuwa kama Simoni wa Kirene kwa kuwakejeli kuwa wanafanya kazi ya kijungujiko isiyokuwa na faida. Utaona huko misioni makatekista wetu wakisemwa vibaya sana na watu kwa kuwa ni maskini wa kipato na kadhalika. Kwaresma hii tufanye tuache matendo kama haya, kwani kwa kufanya hivyo tunasema Yesu aendelee tu kubeba msalaba wake mwenyewe. Kituo hiki pia kinatualika tuwatazame kwa huruma wale wanaoelemewa na misalaba yao na kuwasaidia na sio kuwapita tu kama hatujawaona kabisa. Kuna watu wameelemewa na misalaba ya ndoa, utawa, upadre, familia na mambo kadha wa kadha. Badala ya kuwasengenya na kuwanyoshea kidole daima, tufanye hima kuwasaidia, hasa wale wasiojiweza kabisa. Kuwasaidia hawa ndugu ni kumsaidia Kristo, kwani Kristo ni Mungu aliye pamoja nasi katika watu wake wanaoteseka. Na Kwaresma kwa namna ya pekee inatualika kuwafikiria wale walio katika taabu na shida mbalimbali. Niwaalike sasa tutafakari kituo cha sita ambapo tunamuona mwanamke mtakatifu Veronika akipangusa uso wa Yesu. Kituo hiki kinatukumbusha mafundisho ya Mtakatifu Yosefu Allamano kuwa utakatifu wetu haupatikani kwa kutenda miujiza, bali kwa matendo ya kawaida yaliyotendwa kwa namna isiyo ya kawaida. Mtakatifu Veronika katika kituo hiki hatendi muujiza wowote ule wala kuhubiri chochote kile, bali tendo lake dogo machoni pa watu kwa Kristo limehesabika kuwa kubwa. Veronika hatafuti heshima ya binadamu yoyote yule, anajiingiza katikati ya mateso na kufuta damu na jasho katika uso wa Yesu. Yesu anamshukuru kwa tendo hili la huruma na anamtunza kwa kumwachia picha ya uso wake katika leso ya mwanamke huyu jasiri. Kristo alituachia zawadi ya picha yake kupitia Mtakatifu Veronika, picha ambayo ni ukumbusho wake kwetu. Picha hii ya Kristo haikuwa ya mtu anayetabasamu au aliyepiga selfie kali, bali ni sura ya Kristo anayeteseka. Na hii inatuambia kuwa kila mtazamapo picha yangu, wafikirieni wale walio katika taabu mbalimbali, na kupitia wao mnione mimi mkombozi wenu, na baada ya kuniona chukueni hatua ya kuwasaidia.
Ndiyo kusema katika kila wanaoonewa uso wa Yesu upo. Katika wagonjwa, maskini, vikongwe, wafungwa na kadhalika, uso wa Yesu upo. Hivyo tusiukimbie, bali tuukimbilie na kuufuta uso huo kwa tabasamu letu, matendo ya huruma na upendo. Kwaresma hii itusaidie tuwafikirie hao na kuwapelekea matunda ya kujinyima kwetu katika mfungo huu, kwani katika hao tunaiona picha ya Yesu Kristo mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo.